Uvuani Kijomani kwa Mlezi, hili eneo ndivyo ambavyo linaitwa hivyo, ni eneo mahususi hapa katika hifadhi ya Rasi Kiuyu kisiwani Pemba, wilaya ya Micheweni. Matambiko mengi ya kijiji hichi cha Rasi Kiuyu, kijiji hichi cha Kiuyu yanafanyika hapa katika eneo hili la Uvuani Kijomani kwa Mlezi. Niko na mtaalamu hapa ambaye yeye ni mwanakijiji wa kawaida, lakini atahusika kutueleza kuhusiana na asili ya eneo hili. Karibu sana, uniambie mzee wangu, nini asili ya eneo hili na kwa nini tuko hapa?
Asili ya eneo hili kwanza ni watu wa mwanzo waliofikia kijiji cha Kiuyu, waliangukia hapa. Waliangukia hapa na wakafanya maisha yao hapa.
Hapa.
Nyumba zao ilikuwa ni hili joma,
Aha.
wakaishi hapa. Limeenda sana huku, huu mpango huu wa joma limekwenda sana huku.
Limeenda mpaka ndani kule.
Wakaishi, baadaye wakaondoka nusu hapa, wakasogea mbele. Waliposogea mbele, baada ya siku tatu walirudi tena hapa. Sasa waliporudi hapa kama miendo ya saa 5 hivi mchana, vijana walikuwa wazee wao hawapo, wapo wale vijana, wazee wao walikuwa kwa baharini.
Aha.
Ndio ikabidi kutokea wale jamaa walioondoka hapa kwenda kwengine huko, wale wakaulizwa sasa, wale watoto wakawaambia wale mama zao, mama, mama, wale jamaa wa huyu nani kile kibibi kiuyu.
Hapo ndo jina la Kihuyu likatokea.
Sasa wale walivyokuja wakawahoji, mbona mumeuya? Yani mbona mumerudi? Wakisema kwamba kule tuliko kwenda hakukaliki, ni michawini, yani kuna no uchawi
Kuna uchawi.
ilikuwa pale Micheweni pale. Kwa hivyo hiyo ndiyo asili ya hapa.
Ya hapa.
Sasa wale watu wa mwanzo waliokuja, unajua msitu ulitawaliwa sana majini kabla ya kuhamia watu
Watu
hapa. Ulikuwa unakuja mwanzoni unakutana na watu, unakutana na majini live hapa hapa, na wakikwambia ondoka, wewe utaondoka.
hapa hapa.
Wakikwambia usifanye hiki, ulikuwa hufanyi.
Ala.
Mwanzo wa kuja watu hapa. Kwa hivyo historia hapa ni ndefu,
Sasa kwa nini nyie mlipachagua hapa pawe eneo rasmi la matambiko?
si ndio asili ya watu waliposhukia.
Kwa hiyo mkasema na sisi.
Kwa hivyo wale baada ya kushukia hapo walipo, kwa vile majini walikuwa wazi wazi, ndio wao wakachagua kwamba hapa kwenye shughuli zetu za kutambika tufanyieni hapa. Na majini enzi hizo za mwanzo ilikuwa hawaji kwenye ndoto, wakija hivi live. Hata sasa hivi wanaweza wakaja hivyo hivyo wakakwambia tu Johnson, hapa leo kushakuja, lakini usije kuja hapo tena.
Ala.
Ndiyo
Na matambiko yalikuwa yanafanyikaje? Hem, tuelezee huko kipindi cha miaka 10 ni kwa ufupi kidogo eh?
matambiko ilikuwa mnanunua ng'ombe aina maalum, mweupe, jike, ambaye hajazaa,
Ng'ombe mweupe jike ambaye hajazaa.
mnanunua na unga wa ngano, mnaofanya mikate.
Unga huu wa ngano.
Kuna mikate fulani yawezekana ikawa hujui, lakini inawezekana wengine hapa ikawa yaitwa vikwi.
We.
Ikiitwa vikwi,
Mambo ya vikwi hayo.
vikwi ni mikate ya ngano, ni unga wa ngano unaochanganywa na nyama.
Aha.
Mwafanya ule mkate mwauchanganya na nyama, halafu mwapika supu ya nyama, halafu mwaulilia nyama huo mkate. Hivyo vya hiyo yaitwa chakula gani? Ya vikwi. Lakini masharti ni kwamba ambaye hajaoa barobaro au mwari hahusiki kuja, kwa sababu hawataki wale ambao waongoza tambiko, ambao ni hao majini wenyewe.
Kwa nini?
Ndio jini hapa pana jini maarufu Anaitwa mlezi, ana jina lake.
Mlezi. Kwa hiyo Uvuani, kwa hiyo
Sawa sawa na kusikia kwamba Sasa mfano mimi naitwa Ismail Hamadi Kombo, lakini maarufu Msolopa.
Msolopa.
Sasa na yeye ana jina lake, kwa bahati mbaya silijui, lakini maarufu Mlezi, yani walikusudia mlezi wa hiki kijiji.
Mlezi. Mlezi wetu ndo analea.
Na alea kweli kweli.
Na wazee bado mnaendelea kulitunza eneo hili.
Tunaendelea kulitunza na tutaendelea kulitunza kwa sababu ni eneo letu la asili na ni eneo letu kama kinga. Hatujawahi kupata misukosuko ya serikali huko kupitia hapa.
Mlezi yupo. Haya.
Piga mpigi, piga nini, lakini hapa hapana.
Shughuli lazima iishe hapo.
Shughuli lazima ishie hapa. Shwari
Mambo ni mazito kweli kweli. Hayo ndio mambo ya Uvuani Kijomani kwa Mlezi.
kwa mlezi.
Mambo yanapatikana hapa. Hili ni pango kubwa ambalo linasifika kwa kufanya matambiko yote ya kijiji hiki cha Kihuyu. Mzee wetu ametupa historia nzuri sana, mtaalam maarufu mzee Msoropa. Yeye ndo aliwatani, wale mzee aliwatani unawajua sasa katika mtaa huu, na yeye ndiyo anaelewa kuhusiana na mambo ya historia. Wapo wengi wanaoelewa, lakini kwa sasa walau wale wengine umri unakuwa unaenda na nini, kufika huku hawawezi, wanampa majukumu yeye aweze kuongoza watu kwa ajili ya kuwapa historia hii. Na historia hii sio hadithi tu, ni mambo ambayo ya kweli, na yeye kwenye umri wake ameshuhudia baadhi mpaka pale ambapo vitu baadhi ambavyo vimesimamishwa. Ametueleza namna ambavyo matambiko yanapaswa kufanyika katika eneo hili na kwa nini mambo yamesimama, lakini wanapotingwa kama kijiji hawasiti kuja hapa Uvuani Kijomani kwa Mlezi maarufu kwa Mlezi kuja kuzungumza namna gani mlezi wao anaweza kutatua jambo lolote. Unaweza ukaomba hapa na likawa kwa imani ambayo unaamini wewe, lakini pia kwa imani ambayo wewe unaweza ukasema hii naenda nayo. Mimi kama kawaida yangu huwa ni kuomba utajiri na mambo mengine. Naamini siku moja mambo ya utajiri yatakuwa vizuri zaidi. Hii ni Sajuk Online TV, mimi ni Johnson Daba.